Karibu sasa. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameagiza kila kiwanda kilichopo nchini kihakikishe kinatumia alama za utambuzi la GS1 Tanzania, simboli ya barcodes. Oliver Nyeriga anayo taarifa zaidi.
Ametoa agizo hilo leo wakati akifunga mkutano wa sita wa wamiliki wa viwanda na watumiaji wa Simbomelia Barcodes. Hadi sasa GS1 ina wanachama 2000, ambapo amesema matumizi ya alama hiyo iwe ndiyo chachu ya kupeleka taifa kwenye kampeni ya kuhamasisha jamii kununua bidhaa zinazotengenezwa nchini. Amesema kama kila bidhaa itakuwa na utambuzi wa taifa kiambishi 620, wataweza kuwa na takwimu sahihi za wazalishaji ambao wanatambulika, ambapo utambuzi wa bidhaa zinazozalishwa nchini ukifanyika kwa kutumia GS1, kila duka litalipa kodi kwa kila bidhaa inayouzwa.
Tumekuja kwa uwakilishi, lakini ujumbe huu ni wakuu wa mikoa wote. Tumewaambia msimamie ujenzi wa viwanda. Tumewaambia muunganishe wajasiriamali kwenye private sector. Sasa tunataka wajasiriamali wale muwalete GS1 Tanzania na muwaambie faida yake ni nini. Lakini kila mkoa.
Hata hivyo, waziri mkuu amesema Barcode ni muhimu kwa sababu zinawezesha wajasiriamali kuuza bidhaa zao katika maduka rasmi ya nje na ndani ya nchi, tofauti na ilivyokuwa zamani. Wazalishaji wa bidhaa za Tanzania walilazimika kwenda nje ya nchi kutafuta Barcode ili waweze kuuza bidhaa zao.